BMP TV Professional Update.
Uhalgani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. BMP TV Online leo tena inazidi kukusogezea matangazo kutoka kuta nne za dunia, na leo tunagusa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini pamoja na Kusini. Kaa hapo hapo na BMP TV Online uzidi kujipatia update za moto kila wakati na kila saa. Hatupoi na tunazidi kukuchangamsha hapo ulipo. BMP TV Online ni yetu sote. Kipindi cha habari za dunia, hali ya Kivu Kaskazini na Kusini. Habari za mida na karibu katika kipindi cha habari za dunia. Leo tunaleta taarifa za mkoa wa Kivu, maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika maeneo haya hali ya usalama inazidi kuwa tete, huku wananchi wakiendelea kukumbana na changamoto kubwa za kibinadamu. Hapa chini ni muktasari wa matukio muhimu yanayoendelea hadi sasa. Kwanza tutaangazia hali ya usalama hadi tarehe 12 Mei 2025. M23, kundi la waasi linalodaiwa kutetea haki za watu wa Kinyarwanda, linaendelea kupata nguvu katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Katika kusini mwa Kivu, waasi wa M23 wamechukua udhibiti wa vijiji vya Lusiga na Lwashanja. Mapigano ya hivi karibuni kati ya waasi na wazalendo walitokea katika maeneo ya Ng'ambo. Wazalendo yalitokea katika maeneo ya Ng'ando, Chihumba, Kashanga na Mparanyi ambapo raia wengi walikimbia makazi yao. Katika Kivu Kaskazini, M23 wameendelea kudhibiti maeneo muhimu kama Beni na Butembo huku wakipambana na jeshi la taifa la DRC FARDC. Katika Kivu Kaskazini, M23 wameendelea kudhibiti maeneo muhimu kama Beni na Butembo huku wakipambana na jeshi la taifa la DRC FARDC. Mapigano hayo yameathiri sana maeneo ya Mbau na Beni na idadi ya majeruhi inaendelea kuongezeka. Kwa upande mwingine, hatari za mapigano haya ni makubwa kwa raia. Zaidi ya 850,000 watu wameshikiliwa katika hali ya kimbilio wakikosa huduma za kimsingi kama vile maji safi, chakula na huduma za kiafya. Miji kama Bukavu, Mwenga na Kamina zinakumbwa na msongamano wa wakimbizi ambao sasa wana shida kubwa za makazi. Kwa mfano, katika Walungu hali ni mbaya zaidi na zaidi ya watu 300,000 watoto wameshindwa kuendelea na masomo kutokana na mizozo inayoendelea. Takwimu ya UNICEF zinaonyesha kwamba zaidi ya 1,000 shule zimefungwa katika mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini kutokana na mapigano, na hatari kubwa inaonekana kwa mustakabali wa elimu. Na hapo hapo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tukikumbuka BMP TV Online ilizidi kukuletea matangazo hivi punde tu pale ambapo wakimbizi wanazidi kuingia katika nchi ya Jamhuri wa Tanzania, ambao tuliwasili kule chini kwa ndugu zetu ambao ni wakimbizi kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukaenda kupiga mastori kidogo na baba fulani hivi ambaye alikuwa akiishi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na yeye alikuwa ni mwalimu kutoka shuleni za hapo Baraka, na aliongea kuwa kwenye hali ya usalama pale ni tete sana, kwa maana yeye kama yeye mwenyewe alipitia changamoto kama na hizo za kutekwa, na hivyo ikampelekea mpaka kukimbia na kuja huku. Kwa hiyo hali ya kiusalama huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni tete sana, ambao hadi sasa hivi watoto wanazidi kukosa haki zao za msingi kama elimu, na hivyo imeleta hali tete sana kwa shule za huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hatujui mpaka sasa hivi future za watoto zitakuwaje, kwa sababu migogoro bado ni endelevu. Na hivyo tukiangalia kuwa siku zote wanasema kuwa msingi wa maisha ni elimu.
Bado tunaendelea ndugu mtazamaji, hali ya mazingira pia ni changamoto kubwa katika kusini mwa Kivu. Mvua kubwa zilizonyesha mwezi huu zimesababisha mafuriko makubwa katika kijiji cha Kasaba. Takribani watu 62 wamefariki huku wengine 50 wakiwa bado hawajajulikana walipo. Ndugu mtazamaji, nafikiri habari kama na hii tulikuwa tayari tumeshakuletea, na hivi tunazidi tu kukazia maneno kama na haya kuwa mvua ambazo zinazidi kunyesha huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi zinazidi kuja na madhara makubwa sana na kupelekea mpaka vifo vimekuwa vikubwa, ya kwa upande hata wa mapigano, kwa upande hata pia wa mvua hizo zinazidi kuleta taharuki kubwa sana na kuleta tafarani kubwa sana dhidi ya jamii ya huko Kivu Kaskazini pamoja na Kusini. Mpaka sasa hivi hatujui tuongee nini kuhusu hali ya usalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata huko Kasaba ambapo sasa hivi bado mafuriko ni makubwa na wengi wako katika majonzi makubwa ya kuachwa na wapendwa wao.
Hatuna usemi kabisa mpaka sasa, yani tunateseka sana leo, yani hapa kote kweniko hivi mtoni nabeba kubeba, sa ilipita kote hapa, yani mpaka kule mbali sana. Ona manyumba ya kwamba ile inaenda yani na kule yulu kwa, yani mtoni inapasuka kupasuka ndio mtoni ile, yani ni hatari mtoni, ni hatari kabisa. Mtoni inabeba yani hapa kwa hiki ndoko kwa toka watu wote mebasha kufa sana, mablesi ndo bengi bebashaenda kwa hospitali. Mablesi ndo bekuwa bengi sana bebashaenda kwa hospitali hapa, yani ni hatari Kasaba. Tunateketea sana. Ngine julikani ilikuwa wapi tena.
Maeneo mengi yamejaa maafa na juhudi za uokoaji zimekuwa ngumu kutokana na miundombinu duni na upungufu wa vifaa, ambao sasa hivi Msalaba Mwekundu bado wanazidi kupambania wale wengine ambao bado hawajaonekana, wanazidi kufukua vitu vikubwa vikubwa ili waweze kupata nafasi ya kutaka kuchomoa hata wengine ambao wanaweza wakaonekana hata kwa uchache. Na hivyo huwaga ni faraja kubwa sana, japokuwa usikie kuwa ndugu yako amefariki, ila ubora wa mambo kama na hayo ni bora umzike wewe mwenyewe na ukimwona, bali vibaya ni hili umesikia tu ndugu yako amefariki hafu ukakosa kumuona. Kwa hiyo ndo maana Msalaba Mwekundu wanazidi kupambania katika haki kama na hiyo, ili waweze kwenda na kufanikisha kitu kama na hicho. Katika juhudi za kumaliza mzozo huu, majadiliano kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 yanaendelea. Majadiliano haya yanaendelea mjini Doha tangu tarehe 3 Mei yanajaribu kuleta amani na utulivu kwa wananchi wa Kivu. Hata hivyo, bado kuna changamoto kubwa kuhusu masharti ya amani, hasa kuhusu kuachiliwa kwa wanachama wa M23 waliokamatwa na serikali. Hapo ndo panazidi kuleta mtafaruko mkubwa sana dhidi ya migogoro inayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu siku zote serikali kama serikali ikikamata mtuhumiwa ni nadra sana kumwachia, kwa sababu yeye siku zote alikuwa ni mhalifu, na sheria mojawapo ambazo zimetoka ili amani irudi na waasi wa M23 warudishe majeshi yao nyuma ni mojawapo ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kwenda na kuachia viongozi hao, ila hapo inakuja na kaugumu fulani hivi, kwa sababu wakiwaachia fujo zitakuwa ni pale pale. Hatujui Umoja wa Mataifa mpaka sasa hivi imesimamia upande gani kuhusu mizozo inayoendelea katika majirani zetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya afya ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazokumba wakazi wa Kivu. Zaidi ya 15 vituo vya afya vimeharibiwa au kuhamishiwa maeneo salama kutokana na mapigano. Huduma za matibabu zimekuwa finyu na hospitali nyingi hazina vifaa vya kutosha, huku magonjwa ya milipuko kama kolera na malaria yakiathiri zaidi wakimbizi. Pamoja na changamoto kubwa zinazokumba mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini, wananchi wanaendelea kuonyesha ujasiri mkubwa. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kutoa msaada kwa wakimbizi na wale walioathirika, huku wito ukizidi kutolewa kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi za kurejesha amani katika mkoa huu. Kwa sasa tunaendelea kufuatilia matukio haya kwa karibu. Hii ndiyo ilikuwa taarifa yetu ya leo kuhusu hali ya usalama na kibinadamu katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Asante kwa kutazama na tunawaombea amani na ustawi kwa watu wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kutazama kipindi cha Habari za Dunia kesho kwa taarifa za kina kuhusu matukio mengine duniani. Kwa sasa tunakutakia mchana mwema. Pia hivyo hivyo subscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakomentisha zaidi kila wakati na kila saa utakuwa unapata update zetu za moto. Mungu azidi kuibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kuona amani. Asante.
BMP TV Professional Update.